Kuimarisha miundombinu ya viwango na ubora. Utafiti na utengenezaji wa viwango katika sekta ya uchumi wa buluu imeongezeka kutoka asilimia 52 mnamo mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 76 mnamo mwaka 2024, ikiwa ni ongezeko la asilimia 24.
Kwa vile mahitaji yalikuwa ni makubwa sana, kwa hiyo wajasiriamali tofauti waliweza kupata alama ya ubora kwa ajili ya kupitia viwango hivyo. Tuna wajasiriamali ambao wameweza kupata alama ya ubora kwa bidhaa za sabuni za mwani ambazo wanazozizalisha na kuziuza katika shughuli zao za kawaida.
Ongezeko la uzalishaji wa bidhaa za uchumi wa buluu zenye viwango na alama ya ubora ya ZBS Unguja na Pemba kutoka asilimia 25 mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 62.5 mnamo mwaka 2024.
Na tunashukuru sasa hivi bidhaa zetu tunatengeneza ziko vizuri, japokuwa mwanzo ilikuwa hazijawa na ule ubora, lakini sasa hivi tunashukuru. Kwa hiyo ZBS kwa kushirikiana na TMEA wameweza kutusaidia kupata alama ya ubora.
Kukuza soko la jasiriamali kikanda na kimataifa kwa bidhaa za uchumi wa buluu zenye viwango na alama ya ubora ya ZBS.
Kwa TradeMark Africa tumeshirikiana na Zanzibar Bureau of Standards kuhakikisha baadhi ya hizi bidhaa zinapata viwango stahiki. Na Zanzibar imeonyesha njia kwa maana kwamba baadhi ya bidhaa hasa mwani na bidhaa zitokanazo na mwani hazikuwa na viwango ambavyo vinatumika kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini Zanzibar Bureau of Standards imekuwa taasisi ya kwanza kushirikiana na taasisi zingine kwenye kanda kudevelop hivi viwango. Sasa faida yake ni kwamba bidhaa za Zanzibar zinaenda kupenetrate au zinaweza kuingia masoko mengi zaidi. Zinaweza kuingia masoko ya kikanda, lakini zinaweza kuingia masoko ya kimataifa.
Ni kwa kiwango kikubwa dawa wanakuja kuchukua, tunawapelekea kule wanauza na Kenya, yani ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hata wale wageni ambao wanakuja katika nchi yetu wanakuwa wanapenda bidhaa ambazo zina alama ya ubora.
Na sasa hivi alhamdulillah tunaweza bidhaa zetu kwenda sokoni na kuuza na tunapata wateja wengi kabisa kupitia hii alama ya ubora kushirikiana na TradeMark pamoja na ZBS.
TradeMark Africa kwa kushirikiana na ZBS kuweza kuja na hii standard ambayo inatusaidia kuweza kuwa na alama ya ubora kwa ajili ya kujenga trust na kuongeza wateja na kutanua soko kwa Zanzibar na Africans.
Na tulipoweza kuipata hiyo alama ya ubora ya ZBS katika hiyo bidhaa yetu ya mafuta ya mwani, imetupa kipaumbele sana ya kuweza kupata masoko tofauti tofauti. Na
wajasiriamali wa Zanzibar kushinda tuzo za ubora kitaifa kupitia bidhaa zilizotengenezwa kwa viwango hivyo.
Na kwa mwaka jana tunashukuru, ilikuwa mwezi wa 12 tulipata ushindi ambao tulikuwa mshindi wa kwanza Tanzania nzima kwenye viwanda vidogo vidogo kwa bidhaa yetu mafuta ya mwani, na yale yale tumeweza kushiriki pia kwa nchi za Afrika kushindania pia bidhaa hiyo hiyo ya mwani. Kwa hiyo tunashukuru kwa mwani sasa hivi watu wameuelewa na wameupokea vizuri.
Kuongeza uwezo wa kitaalamu wa ZBS kimaabara katika kupima bidhaa za uchumi wa buluu kwa kutumia miongozo ya viwango vilivyotengenezwa kutoka asilimia 50 mnamo mwaka 2022 hadi kufikia asilimia 70 mnamo mwaka 2024.
Lakini katika njia nyingine ni katika njia ya kuweza kuzalisha viwango, hasa viwango ambavyo vinahusiana na uchumi wa bluu wa mwani na mambo mengine ya uchumi wa bluu. ZBS kwa kupitia TradeMark imekuwa ni pioneer wa uchumi wa bluu na viwango vya uchumi wa bluu hapa Zanzibar, lakini Tanzania bara, lakini pia Afrika Mashariki yote. Kwa hiyo kuwa pioneer hii, sasa hivi tunakuwa tunahitajika katika sehemu mbalimbali na vijana wanahitajika katika sehemu mbalimbali, hasa kwenye hizi technical committees ambazo zinahusiana na mambo au mavuno yanayotokana na uchumi wa bluu. Kwa upande wa Pemba tumeweza kuwezesha wajasiriamali mbalimbali, especially kwenye swala la mwani, na hilo nalo limekuwa ni jambo kubwa sana ambalo limewezeshwa na TradeMark.
Kutoa huduma kwa kutumia mifumo ya kidijitali kumepunguza muda kuchakata maombi ya wateja kwa huduma mbalimbali kutoka wiki hadi siku moja. Kumepunguza gharama za wastani za kutuma na kufuatilia maombi. Kwa kuunganisha mifumo ya ISQMT na mfumo wa single window kumepelekea kukuza na kurahisisha biashara kati ya Zanzibar na Tanzania bara.
Matarajio yetu makubwa ni kwamba mfumo huu utaongeza ufanisi katika utoaji wa huduma, Mfumo huu kama ambavyo tutauona, umeweza kujumuisha huduma na masuluhisho mbalimbali ambayo taasisi ya ZBS imekuwa ikitoa. Hivyo utarahisisha upatikanaji wa huduma, lakini itarahisisha utendaji kazi na hatimaye kupunguza gharama za uendeshaji kwa upande wa ZBS, kwa sababu sasa mambo mengi ambayo yalikuwa pengine yangefanywa manual, ikiwemo kuchapisha nyaraka, kuchapisha makaratasi, au pale ambapo tungeweza kutumia watu kuwepo kwenye vituo, basi sasa yatafanywa kupitia mfumo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mfumo huu utakuwa na mafanikio na ikiwemo pia kuongeza mapato ya taasisi hii.
Kazi iendelee ili kuifanya Zanzibar yenye viwango, ubora na maisha ya furaha.